لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtukufu wa darja, kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni Waislam, tukiwa tunaendelea katika kuelezea fadhila na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili Dhul Jalali wal Ikram, Dhul Jalali wal Ikram, Dhul Jalali wal Ikram, sahibu sharaf wal kamal wa mufidu an-na'am wal ala, kwamba Dhul Jalali wal Ikram, yeye ndiye mwenye utukufu na ukamilifu, na yeye ndiye ambaye mwenye kuzieneza neema. Wa mufidhu na'am, kwamba yeye ndiye mwenye kuzieneza neema na mazuri yote kwa ujumla. Ndiyo maana ya neno hili Dhul Jalali wal Ikram. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislam, sahibu sharaf wal kamal, yeye ndiye muhusika wa utukufu na ukamilifu, kwa maana ya kwamba atakayelitamka jina hili akalikithirisha kwa kusema ya dhal jalali wal ikram, basi manahahu Allahu karamata wastighnai, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa cheo au atampa heshima na kuridhika. Ni kuridhika kulikoje isipokuwa kuridhika kunakotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baadhi ya wanachuoni wakasema innahu ismullahi al-a'zam, kwamba hili jina ni moja katika majina makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema man qaraa ya dhal jalali wal ikram biyadika alkhair wa anta ala kulli shay'in qadir mi'ata marra ala ina'in fihi ma'i thumma suqiya almarid shufiya insha Allahu falau kana mahzunan furija an qalbihi wa fariha. Nisikilize ndugu zangu Waislam, nisikilize kwa uzuri kabisa jina hili, khawasi zake, angalia fadhila zake, angalia ubora wa jina hili ndugu zanguni Waislamu. Ni nini baada ya majina haya ya Mwenyezi Mungu utataka nini ndugu yangu wewe Muislamu katika maisha yako? Msaada unao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yaqulu al-ba'd inna isma Allahi al-a'zam, kwamba wanasema hili jina innahu ismu Allahi al-a'zam, kwamba ni katika majina yake Mwenyezi Mungu yaliyotukuka. Wanasema atakayesema ya dhal jalal wal ikram biyadika alkhairi wa anta ala kulli shay'in qadir, akalitamka mara 100 katika chombo chenye maji, kisha akamwagiwa mgonjwa yale maji baada ya kusomewa, shufia insha Allah, basi atapata ponyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akipenda. Lakini pia katika tabia ya jina hili wanasema falau kana mahzunan, ikiwa mtu ana huzuni wa kitu, una huzuni, una kitu kimekuzonga, kimekupelekea paka kuwa na huzni, basi wanasema likitamkwa jina hili mara 100, basi furija an qalbihi, atapata faraja, atapata amani, atapata utulivu, na kisha kinachofuata baada ya hapo ni kufurahi. Angalia utukufu wa jina hili ndugu zanguni Waislamu. Katika fadhila yake nyingine jina hili Dhul Jalali wal Ikram, man qaraa bilmuwadhaba, yani atakayelisoma Mara kwa mara, yani akadumu nalo mara kwa mara kusema dhul jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, dhul jalali wal ikram. Basi jina hili akalisoma akasema ya dhal jalali wal ikram, ya malikal mulk, ya dhal jalali wal ikram, ya malikal mulk, ya dhal jalali wal ikram. Akalisoma jina hili mara 100, akalisoma jina hili mara 133. Basi wanasema inqada lahu sukanu alalam, kwamba watu wote watamwelekea wote kumwangalia yeye na kumfuata kutokana na utukufu wa jina hili. Yani watapata kumwangalia kwa jicho la unyenyekevu, kumwangalia katika hali ya unyenyekevu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya heshima ya jina hili na utukufu wa jina hili. Ndugu zanguni Waislam, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja waliokuwa wema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.